Mambo vipi? Kama kawa Winnie hapa, Winnie Mari Peace ya Kaskazini, niko na Mchaga OG. Mambo unyama, unapoa mwanangu, hongera sana.
Kama kawa. Nyama kabisa. Ah, nashukuru ndugu yangu. Mambo ya Vunja Bei haya.
Naona hongera sana kwanza, unafanya poa. Unajua stage tunaiona, si unajua zile katika kazi zetu lazima focus iwepo, au sio?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu yenu.
Bwana, hebu niambie bwana, umepoa nini? Nasikia Vunja Bei miguu na mlamba sana.
Ah, mimi nasemaga siku zote bana, anayetaka kukupiga achagui silaha ya kukupigia, na anayetaka kukutukana achagui tusi la kukutukana. Lolote ambalo litakuwa mbele yake atafanyaje? Atakutukana. Iko wazi. Mimi ni balozi wa Vunja Bei. Nadhani hata wewe Winnie unajua. Mimi ni balozi wa Vunja Bei miaka na miaka sasa hivi, over 3 years nimekuwa nikifanya kazi na Vunja Bei na nina mikataba na Vunja Bei, na of course mimi huwa pale naenda navalishwa, ni mikataba yangu ambayo inasema, sio umeelewa? Ni mikataba yangu inasema hivyo, sio unaelewa? Kwa hiyo mimi kwenda kuvalishwa nguo na Vunja Bei ni jambo la kawaida, ni vitu ambavyo viko ndani ya mikataba, sio umeelewa? Sasa mimi nashangaa mtu akisema anaenda kukopa nguo, yaani nashindwa kuelewa, sio umeelewa? Nashindwa kuelewa kwa sababu mimi sikopi nguo, nafanya kitu ambacho kipo ndani ya nini, ya mkataba wangu, ndio utaratibu wetu, ndio makubaliano yangu kati yangu mimi na brand ya Vunja Bei, iko hivyo.
Mkataba. Kwa hiyo wewe umelichukuliaje dada yako alivyoongea hivi?
Ah, mimi nimeona tu ni kama mtu tu ambaye anatapatapa, sijui unajua mfamaji haishi kutapatapa. Alikuwa anatafuta namna ya kuonyesha ubaya wangu ama mabaya yangu au kunichafua kwa jamii, lakini ukweli ni kwamba haiko hivyo. Mimi na Vunja Bei ni mkataba wa kikazi ambao huko kabisa unajulikana kiutaratibu na kisheria. Sasa yeye ameamua tu kuongea. Mtu kama unaachana naye, mwache aongee vitu asivyovijua, mwache aropoke, ila ukweli unajulikana.
Eti na kuna na nini nimeona jana alikuwa live anasema, oh, mimi nimeshamsaidia sana Mchaga mpaka miamala ninayo, yani evidence ya miamala nayo amekusaidia sana eti hela za kodi.
Safi. Sasa kama amenisaidia hela za kodi na evidence ya miamala nayo, aposti. Kama yeye anasema ana evidence, amenisaidia mimi fedha sijui za kodi na nini, ana hiyo miamala ya kwangu. Jina langu halisi mimi naitwa Jordan Mwasha. Jina langu halisi naitwa Jordan Mwasha. Mwambie aposti miamala
Eti eh?
ambayo amenitumia mimi pesa, ambayo ikiwa na jina langu pale Jordan Mwasha, ambayo yeye amenisaidia kodi. Isiwe AI.
AI si inajulikana.
Isiwe AI.
AI inajulikana.
AI inajulikana, si ndio? Isiwe AI kama picha zake. Isiwe AI.
Afu nimeona kwenye posti ile ya Maimartha alivyoposti pale voice kati ya yeye na Diva. Wewe umecomment pale ukasema huyo naye kila siku anaomba omba tu kodi, kila ikifika muda wa kodi sisi tunajua bado anaomba kodi. Wewe umejuaje?
Huyu ni mambo achana nayo ndugu yangu.
Wewe umejuaje? Sasa huku tuna balance story.
Mimi nakwambia hayo mambo achana nayo. Wewe hayo mambo achana nayo.
Sasa wewe si una maana una uhakika babu?
Wewe hayo mambo achana nayo.
Kwa nini?
Tusizungumzie kwa sasa hivyo vitu.
Unataka kuzungumzia?
Wewe achana navyo, achana navyo. Tusizungumzie hivyo vitu kwa sasa.
Eti.
Lishatokea, limepita, limepita, achana nayo hilo.
Acha basi. Sasa uniambia maana sasa mimi nataka kujua tatizo lako wewe na Diva nini. Unajua kwa sababu tunaona mnatakiana, alafu issue ilikuwa ni mbali kabisa huko, ilikuwa ni kuhusiana na marehemu. By the way, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini sasa issue imekuja kufumuka fumuka tu, imekaaje?
Nitarudi pale pale, ni chuki. Sio, umeelewa? Kwa sababu of course binafsi mimi pia wengi nikiwepo na mimi sikupendezwa na kitendo cha yeye huyo yule mtaja jina kumzungumzia marehemu vibaya au kutafuta kiki kupitia marehemu. Dada yetu ameshapumzika, ametangulia mbele zake, tumwache apumzike kwa amani. Kwa nini usienzi mazuri ambayo dada yetu aliyafanya? Kwa nini usizungumzie mazuri ambayo dada yetu aliyafanya? Marehemu asemwe wewe, si umeelewa? Amepumzika dada yetu, ametangulia mbele zake, tumwache apumzike kwa amani. Kwa nini utumie kiki, kumtumia marehemu kujitengenezea kiki, kujitafutia kiki? Fanya vitu vyako vyote, usizungumzie marehemu. And why now? Kwa nini unamzungumzia kipindi hichi ambacho pengine wewe hauko tena kwenye kampuni ambayo marehemu alikuwa anafanya kazi?
Nakuelewa?
Kwa nini kipindi kile yuko hai, kwa nini kuzungumza haya? Why now tayari ameshatangulia mbele za haki ndio unazungumza haya?
Nakuelewa.
It's not good. Si umeelewa? Kwa mimi ni miongoni mwa watu ambao sikupendezwa na kile kitu. Si umeelewa? Na mimi nika address katika namna yangu kwamba bwana, sijapendezwa na namna ambavyo, na hiyo ndio ilikuwa mada ambayo iko mezani. Si umeelewa?
Kwa nini ubadilishe mada kwenda kwenye vitu vingine? Useme watu wanakuattack. Watu wanakuattack vipi?
Wanasema eti wafanyakazi wenzake hawampendi.
Watu ni kweli hawajapendezwa na kile ambacho alikisema kuhusiana na marehemu.
Na swala la yeye kutokupendwa,
Hakuna anayekuattack. Sasa hiyo mimi sijui. Umeelewa eh? Hiyo mimi sijui kwa sababu hakuwa mshikaji wangu, hakuwa mwanangu, ni mtu ambaye tu tuko ofisi moja na muda wetu wa vipindi ni very different, tunatofautiana. Pengine wakati yeye anaingia kwenye kipindi, mimi ndo nilikuwa sipo tayari nishatoka ofisini, kwa hakuwa mwanangu na hatukuwa na huo ukaribu, si umeelewa? Hatukuwa na huo ushikaji. Kwa hiyo
wewe hujui kuhusu hilo.
mimi sijui chochote kuhusiana na hilo. Kama labda kuna watu ambao walikuwa na tofauti nao ni yeye, mimi sijui. Ila mimi hakuwa mshikaji wangu, hakuwa mwanangu, alikuwa anafanya kazi zake na mimi nafanya mitikasi yangu, maisha yanasonga hivyo.
Na maybe wengine labda wanasema labda Mchaga kuna namna ambavyo walishagombanaga labda na Diva, like kwa nini yani ikitokea tu issue ya Diva, nakumbuka hata ile issue ya nani nao ukaingizwa ile ya, alikuwa nani huyu msanii wa zamani alikuwa anaitwa nani? Nani huyu? Ah, nilishamsahau jina.
Msanii wa zamani Bushoke.
Wa zamani nani huyu Bushoke. Ukaja tena yani from nowhere tu nao ukaingia kwenye bifu.
Ah, okay. Ndo hapo mimi ninachokishangaa.
Yani mmepishana garini.
Of course, nadhani mara ya kwanza labda kama sijui kama ndo ilikuwa sababu, lakini mimi mwenyewe nilisikia sikia tu. Kuna wakati tulifanyaga interview na Sheikh Abdulrazaki. Si umeelewa eh? Sasa nilisikia sikia yale kwa gami wake.
Alikuwa mume wake.
Sasa yeye nilisikia sikia kwamba yeye hakupenda na nini na vitu vingine kama hivyo. Which hiyo mimi ni part ya kazi yangu. Si umeelewa? Huwezi ukanipangia nani na nani kufanya naye mahojiano. Umeelewa? As long as kuwa kuna order maalum labda nimepewa kutoka kwa management yangu au kiongozi wangu wa juu. Lakini kama hakuna hiyo order, I'm free to do what I have to do. I'm free to do what I want to do. So usinipangie nani na nani wa kufanya naye mahojiano. Si umeelewa? Kama labda wewe na huyo mtu ulikuwa mna changamoto, ni nyinyi changamoto zenu. Mimi na stick kwenye kazi yangu, nafanya kile ambacho napaswa kufanya. Na I'm doing my professional. Si umeelewa? Unless kama kungekuwa kuna order yoyote imetoka, labda kuna moja mbili tatu kutoka kwa kiongozi wangu, ningetekeleza hilo. Lakini so far mimi sikuambiwa chochote na wala haikuwa shida yoyote kwangu mimi kufanya interview na yule. Lakini kama yeye pengine ndo alimind, basi ni yeye, lakini mimi kwa upande wangu haikuwa tatizo wala haikuwa na shida yoyote.
Unafikiri basi
Nilifanya kazi, nilikuwa katika nafasi ya kutimiza wajibu wangu.
kutimiza wajibu wako. Wewe unafikiri labda chanzo ndo hicho mpaka Diva akakuchukia mpaka leo?
I think, nadhani.
Okay.
Sina uhakika ila nadhani.
Say no mas. Na je, kuhusiana na wafanyakazi wenzake wewe unalionaje? Ni kweli kuna ukweli wote wafanyakazi wengine walikuwa hawampendi kipindi yuko kazini au?
Sasa ndio maana nikasema kwamba kwa hilo sijui, kwa sababu muda wetu wa kufanya vipindi ulikuwa ni tofauti sana. Sio, umeelewa? Yeye alikuwa anafanya, anaingia saa 4, time ambayo mimi nimeshatoka. Mimi niko asubuhi, maybe ikifika saa 11, saa 1 naondoka. Kwa hiyo hivyo vitu vingine mimi nilikuwa sivijui.
Na okay. Lakini watu wanasema bana, ile gari mchongo nini hamna lolote.
Masha mpambanaji jamani, kwani hatuoni vitu ambavyo Masha anafanya? Masha na matangazo. Masha anafanya kazi kwenye kampuni kubwa DSTV, si umeelewa? Masha anapambana, Masha anacheza michezo, Masha ana jamani, Masha anafanya mambo ya kilimo, Masha ana biashara zake nyingine. Watu hawaoni.
Unasema kadi ya AI
Kadi ya AI vipi?
ndo haja.
Walete basi ya original, kama unajua kuna kadi original.
Lakini si unajua mastaa tu.
Walete. Walete. Mimi ninachojua gari ni Masha kanunua, kapambana kwa nguvu zake, kwa uwezo wake. Na mimi najua dadangu ni mpambanaji. Ana biashara zake, ana mamichezo anacheza, si umeelewa? Ana matangazo, ni balozi wa makampuni kibao. Sasa unaniambiaje gari sio ya kwake?
Alafu nimekuwa nimesahau kidogo. Sawa ya Masha sasa. Eti na Diva unajua jana ameingia live. Akasema eti oh, ile gari la Madangote wala hata sio la Mchaga.
Sasa Mama Dangote akinipa gari kuna ubaya gani mamangu? Sawa.
Ni kweli.
Mama Dangote akinipa gari kuna ubaya gani?
Mama yako.
Ni mamangu.
Mama yako kipenzi.
Tena sana. Akinipa gari kuna ubaya gani?
Acha basi.
Na tena niwaambie tu. Mamangu ananipandisha juu tena, ananivunja, anatoa hapa kwenye nini? Kwenye crown, analeta kwenye haria.
Acha basi. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Jamani.